Kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hususan kwenye upande wa comedy, ukizungumzia video ya Chibonge, lakini pia kwenye maudhui ya mitandao, basi huwezi kuacha kumtaja huyu jamaa.
Yeah.
Bwana, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawa, kwa wasio kufahamu wanakutambua kama jina gani?
Kama kawaida. Anatambua kwa jina la King Pusi au King Pumba la kuzaliwa Ibrahimu Mustafa Walumona. Yeah.
K-Pusi ilitoka wapi?
Na King Pusi ni mimi hapa.
K-Pusi. Hilo jina lilitokana na nini?
Ilitokana namna gani? Jina nikiweza kuliongelea utachukua muda mrefu sana na muda mdogo hapa kwenye interview. Naomba tuliache tuongelee kilichotuleta hapa sasa.
Okay.
Ndio.
Okay. Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye maudhui lakini pia kwenye video za wasanii mbalimbali.
Ndio.
Huko ndo sehemu ambapo ulikuwa unajitafuta na ukajipata sasa.
Ndio.
Utaingia rasmi kwenye filamu labda kuipandisha zaidi talent yako.
Yeah. Mpaka nimefika hapa, nimetoka kwenye klipu za mitandaoni, nimetoka kwenye klipu za mitandaoni, YouTube, Instagram, TikTok, wapi niko hapa. Mpaka unaona kwenye bango la Azam, inamaanisha nimekuja kwa ajili, nimeingia rasmi ndani ya movie. Maana kama kwenye kupambana na nimeanza kupambana sasa kwa ajili ya Mtanzania ambaye haangalia hana simu, anitazame kupitia runinga. Yeah.
Naam. Tumekuja kwenye uzinduzi huu wa filamu za Tanzania na of course tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza.
Ndio.
Moja kati ya category ambayo inazungumzwa ni category ya best comedian. Kwa msimu uliopita alichukua Joti.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu ubora wake na vile ambavyo anaendelea kumaintain na kufanya vizuri kwenye tasnia yake. Nafikiri kuna mtu ambaye anaweza akaichukua ile tuzo kutoka mikononi kwa Joti na kumpokonya, hususan kwa wewe.
Mpaka nimefika hapa kilichonileta ni zile tuzo. Nadhani ndoto yangu kwenye maisha yangu, hata wasanii wangu wako nyumbani wanatazama midei, mashabiki zangu wanajisikia furaha kusikia mimi King Pusi nimeingia rasmi kwenye upinzani wa tuzo. Tukiongelea Joti, Joti ni kakaangu mimi, siwezi nikaongea chochote kuhusu Joti, lakini kazi ndo zitaenda. Hata kama nikifanya kazi kubwa ikachukua tuzo, nadhani Joti hata sehemu atakapokuwa amekaa atafurahi kuona da mdogo wangu amepambana mpaka amefika na amechukua tuzo. Lakini kwenye tuzo nimejipanga vizuri na nimejipanga vizuri haswa, yani kwa hizi tuzo za sema zetu, na miaka 7 nilitamani kwenye ndoto yangu nishiriki kwenye tuzo. Lakini bro, nimekutangazia vita kubwa sana. Nimekuja kupambana kwa ajili ya hii tuzo. Naamini mashabiki zangu, ndugu zangu, kaka zangu walipo watanisupport, nitanyanyuka na hii tuzo. Yeah.
Tunao makomedian wengi sana nchini Tanzania na nao pia wanafanya maudhui hayo ya kwenye mitandao.
Yeah.
Ni nani ambaye unamtazama sana ukitoa Joti?
Ukitoa Joti natazama kuna watu, kuna wachekeshaji wengi. Yaani kiwasema ni wengi. Nianze kuwataja kama wajui.
Kadhaa
Kuna Chesco, kuna Klamu, kuna Chatumandota, kuna nani Oka, kuna kakangu Anko Zumo.
wanatosha.
Yaani wachekeshaji ni wengi sana.
Naam.
Ya, mpaka ona nimefika hapa, mimi nimefika hapa. Afu unaniambia kwamba umekuja kupambana tunzo ambayo ameshikilia Joti, hiki kichwa kimewaka moto. Wewe unakuja kupambana na kakako, utajipanga hivyo leo unavyoniuliza. Hata mabomu yangu siwezi nikaiongelea hapa kaka. Silaha nimeweka nyuma kwanza.
Rayvanny amewahi kusema kwamba yeye ndo king of comedians Tanzania.
Yeah.
Hii unaikubali?
Muulize ufalme wake unatambulishwa na nini? Nikuulize Duvana, mtambua ufalme wake na nini? King of Comedy Tanzania. Tunakutambua na nini? Umetuletea nini? Unaongelea Joti? Kaka. Tunamtambua kaka yetu kwenye industry. Sawa? Na mimi ukiwa na nioji, usiwe na nioji kuniulizia hawa watoto unaoniulizia wewe, sawa? Sababu huje kunikuta kwenye mitihani, mfano mitandaoni, mimi naongelea ongelea hapo King Pusi vinavyo hapana. Maana niulize swali kwamba dada nimekuja kwenye tunzo na umeniuliza kwa ajili ya kakaangu. Na maana wangekuja wale madongo hizo kwa ajili yao. Na maana nafasi hii kwanza kufika huku bado wanatafakari vitu vingine yani. Na maana mpaka nakufika huku mimi natafakari vitu vingi vingine. Ni mchekeshaji mzuri, sawa wewe Rayvanny, lakini siwezi nikaongelea vibaya msanii ambaye sina mazoea naye, sio rafiki yangu, sio mshikaji wangu, ni mpambanaji mwenzangu. Kwa maana ni best comedian kwa mashabiki zake, kwa ndugu zake, kwa kila mtu, na ni best comedian kwangu pia, sababu tunafanya kazi moja.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya kipindi cha TV ambacho kilitrendi sana ni wewe ambapo ulikuwa unafanya kipindi ambacho kinarushwa na Wasafi, lakini ukachezea kichapo mwanangu.
Ndiyo.
Tunataka utuhadithie kidogo experience ya ile tukio ambalo lilitokea.
Interview ya Wasafi bwana, mimi nilisema sitarudia tena kufanya interview ya Sanya. Maana nilipigwa kweli kweli, nilipigwa na niliumia huko ndani. Na afu Sanya akanituma eti nende nikakojoe jeshini. Yaani tumemaliza kushuti nimepigwa na raia, afu akaniambia kwenye gari nikakojoe jeshini. Sasa ningeenda ningekojoa jeshini ingekuwaje?
Hivi ilikuwaje? Ulipangwa ama ilitokea kweli?
Baba nilipigwa, sio kupangwa, nilipigwa kweli kweli na sitamani tena kwenda huko. Nilipigwa. Anko Zuma kaka nisubiri.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani, shukrani kaka.